Jeshi la Polisi limejitahidi sana kuonyesha kazi wanazofanya, ukianzia kwenye kamisheni zetu zote. Maana leo temu hii tumeleta mpaka watu wa Zanzibar. Ukiona Zanzibar wanachoeleza kikubwa kwamba uchumi wa Zanzibar unategemea utalii. Kwa hiyo wanaona namna gani wanapambana kuhakikisha kwamba hali ya amani na utulivu Zanzibar inaweza kupatikana. Na kweli Zanzibar ni shwari, na ukiona pamoja na kwamba kuna changamoto ya COVID-19, lakini bado watalii wengi sana wanakwenda Zanzibar. Wanakwenda Zanzibar kwa sababu amani na utulivu ni kubwa. Lakini ukiangalia pia kwenye kamisheni zetu zote, kwa mfano upande wa upelelezi, mpaka wameleta madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya ambayo yale yanatoka viwandani na yale ambayo yanatoka kwetu kwenye mashamba yetu. Na wanajaribu kuonyesha, kueleza madhara ya madawa ya kulevya. Lakini kikubwa zaidi wanajaribu kuambia Watanzania wajue madawa ya kulevya ni tatizo. Lakini ukija kitengo chetu cha operation utaona kimeeleza mambo ya traffic wanafanya nini, kwa nini ajali zinatokea, kwa nini madhara ya ulevi. Lakini ukija swala zima la community engagement, wanahusika na mambo ya polisi jamii, hili wameeleza kinagaubaga ukiangalia vipeperushi vyetu. Jambo la kwanza kwamba swala la usalama linaanza na wewe kwanza. Kuna siku moja nilisema kwamba hivi inakuwaje kwenye nyumba yako unalala hata una panga? Lakini kitu kubwa anachoonyesha ni kwamba wenye viti wa serikali za mitaa, watendaji wa mtaa, watendaji wa kata, polisi kata ambao tunawapeleka kule, wanawajibika kuhakikisha ulinzi na usalama kwenye mtaa unakuwa wa kuridhisha. Lakini swala la vikundi vya ulinzi shirikishi ni lazima, kwa sababu polisi mmoja Tanzania anatakiwa kulinda watu zaidi ya 2000, jambo ambalo Watanzania wenzangu nitawadanganya, haiwezekani kwamba mimi Sirro hapa nilipo nilinde watu 2000. Lakini kimataifa takwimu zinaonyesha inatakiwa uwiano wa askari moja alinde watu 450. Sisi askari moja watu 2000 ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa njia pekee yake ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na uanzishaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi, wa mwananchi mwenyewe kuamua kwenda kufanya doria kwenye mtaa wake au kuchangia kidogo ili tupate vijana wafanye ulinzi kwenye mtaa. Lakini waandishi wa habari huwa nauliza, kwa sababu nimekaa Dar es Salaam ingawa saa hizi niko Dodoma, inapofika saa 4 usiku au saa 5, mwenyekiti wa serikali za mtaa amelala, amejifungia na mageti. Mtendaji wa mtaa amelala, amejifungia kwenye mageti. Wananchi wote wamelala fofofo, wamejifungia kwenye mageti. Kwa hiyo mtaa unakuwa hauna mwenyewe. Kwa hiyo anayekuja kuwa kwenye mtaa ule hakika ni mwizi, mtu mbaya, kwa sababu ndio mwenye mtaa, kwa sababu nyinyi mmeshindwa kulinda mtaa wenu. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo Watanzania lazima waelewe, hakuna kitu kikubwa chenye thamani duniani kama uzima wako. Ukishaondoka duniani usitegemee utarudi tena, sio? Kwa hiyo swala kubwa, kabla ya kutafuta mali sana, kabla ya kujenga magorofa sana, kabla ya kununua magari sana, habari ya usalama wako. Na mbaya zaidi, mtu akishakuwa na gorofa zake na Land Cruiser yake, akiambiwa jamani, hebu changia vijana wafanye ulinzi shirikishi, anaona yeye ana mlinzi wake ameisha ukata sana. Lakini hii niseme mara nyingi ni roho ya kimaskini. Sisi ambao tunatoka kwenye umaskini huwa tunasahau tulikotoka. Ukutegemea kupata gorofa, ukishapata gorofa unaona wewe ndio umemaliza. Lakini Watanzania lazima waelewe usalama ndio kila kitu.
Shirika lako la uzalishaji mali. Hili shirika kwa sasa linafanya mambo matano. Eneo la kwanza, tunafundisha umahiri wa kutumia bunduki za kiraia, hiyo ikiwa kwa mashirika ya ulinzi na watu moja moja, kwa maana watu binafsi. Eneo la pili, tunajihusisha na kujenga nyumba mbalimbali zikiwemo za polisi na nje ya polisi, na pia tuna uwezo wa kutengeneza lami baridi katika vipande vidogo vidogo katika mabarabara ya serikali.
Kwa nini tumevileta hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba? Tumevileta hapa kwa sababu tunaamini kabisa kwamba wananchi watakaokuja kutembelea hapa wataviona vifaa hivi, na tunaamini kabisa kwamba vifaa hivi vinatoka mtaani na kwenda baharini kwenda kufanya uhalifu. Kwa hiyo wananchi wakiviona vifaa hivi watakuwa ni chanzo cha kutoa taarifa vituo vya polisi, kwa sababu tutawaelezea madhara ya uvuvi haramu, hasa wa kutumia milipuko pamoja na nyavu zisizotakiwa.